Ya President William Samoei Ruto two term. Kuna kitu ambaye ninataka kuonya hawa ndugu zangu from mlima. Nimeona mpaka wanaanza kupeana vitisho ati William Ruto kama atasimama tena na ashinde kura, kuna kabila inaenda kupigwa na kuuliwa. Nataka niambie hawa ndugu zangu, kama kuna watu wa mlima hawafai waongelee ni Kalenjin. Wakalenjin wako na heshima, walisimama na Uhuru Kenyatta akahakikisha Uhuru Kenyatta ameenda awamu zake mbili akamaliza. Licha ya Uhuru walikuwa na changamoto, alikuwa karibu angeimpeach Ruto, lakini ilipatikana tu Ruto alikuwa na wabunge wengi na alikuwa amekita mizizi kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, ambapo kumtoa ilikuwa ngumu. Mimi nataka niambie hawa watu wa mlima, muache kupiga siasa ya mavurugano na kuleta vita hii katika nchi ya Kenya. Hizo vitu ambazo mnataka kuleta katika nchi ya Kenya, sisi tulitoka hapo kitambo sana, na hata hao Wakale walitoka hapo kitambo sana. Ingefaa mshukuru William Samoei Ruto, hata wakati wa rabsha ambayo ilikuwa huko nyuma, vita ambazo zilitokea hapa Brookside hapa ni ya Mkikuyu ambaye alikuwa Uhuru Kenyatta. Wakati vurugu ilikuwa hapa, William Samoei Ruto alikuja huko, alitoka huko akakuja hapa mbio kusimamisha vijana ambao walikuwa karibu wachome hii Brookside. Akasema sitaki upumbavu, hii ni mali ya mtu, muachane naye na inasaidia kwa Kenya wote. Hakuna kitu ilifanyika. Kama kuna kabila iko na roho safi ni Wakale. Kama kuna mtu hana chuki, huyu mtu hata sisi tunajivunia ni Wakalenjin. Lakini tumeona Wakikuyu wanaanza kujifanya Kenya hii ni kama ni yao. Hii Kenya ni ya kila kabila bwana. Mnaanza kutishia Ruto, mnamwambia ati kama Ruto utasimama tena na upite, tutaleta vita. Utaleta vita kupigana na nani wako unataka kupigana naye? Unataka kupigana na nani? Na ni watu tunawaambia hii Kenya by the way, kama kuna kabila imesambaratika everywhere hapa, tuseme tu ni Wakikuyu by the way. Wakikuyu wako Busia, Wakikuyu wako hapa, Wakikuyu wako Kakamega, Wakikuyu wako kila mahali, na penye wako wamekita pale na wameweka biashara kubwa kubwa. Sasa wakati unakuja kutuambia ati Kenya kitaumana, Ruto akipita kura, ni nani unaambia kitaumia? Nani ataumia? Nani ataumia kikiumana Kenya saa hii? Tuseme tu kimeumana, nani? Nani ataumia my friend? Mimi Mluya nawaambia kila siku, mimi niko tuna pikipiki. Nitatoka hapa niweke mafuta ya shilingi 500 niko Busia kwetu. Nimenyamaza. Kikuyu kitambo uanze my friend kujipanga, utoke penye huko ufike kwenu huko. My friend utakuwa umepitia mangapi na utapita wapi kwanza? Kwanza hata hapa Eldoret unaona wanapiga mdomo, wanapiga mdomo ati Ruto must go. Kikiumana hapa utapita wapi? Uko na pa kupita kweli? My friend, mwache ujinga. Tuache siasa ya upumbavu na ujinga. Tuende kwa debe. Mtu wako akishindwa, kaa tulia bwana, mtu ameshindwa. Mwache kubishana na William Samoei Ruto. Huyu kijana alikuwa mnyenyekevu kwa serikali yenu, mkataka kumtoa kwa njia zote, akatulia, hamukumfaulu. Sasa hivi mnaanza kumthreaten ati lazima uende. Ruto aende wapi? Nani amemwambia tunataka Ruto aende?
Aende wapi?
Kwa sababu gani Ruto aende?
Aende juu ya shughuli gani?
Ni nini Ruto amewakosea kubwa? Mimi nawaulizanga tu swali. Wakikuyu mngekuja mtuambie ni nini kubwa ambaye William Samoei Ruto amewakosea nyinyi mpaka mnakuja kumwambia one term. Ni nini? Kuimpeach huyu mjinga mtu tena, hata si Ruto aliimpeach Gachagua. Ni Kikuyu wenyewe waliimpeach Gachagua kwa sababu ya upumbavu, kukosa nidhamu. Ni Ruto alitoa Gachagua. So mnaanza kuthreaten hapo, hata ati Ruto akipita kura ati mtachoma Kenya. Mtachoma Kenya. Chomeni Kenya na ikiungua ni nyinyi mtaenda hasara. Ona hawa watu wajinga. Kenya tangu Kenya by the way, tuseme tu kweli. Bwana, kujenga Kenya ni ngumu. William Ruto ameng'ang'ana kujenga Kenya. Sasa hii Kenya tunaona manyumba zimesimama, magorofa ambayo hatukuwa tunaona. Tulikuwa ili uone hizo magorofa uende Nairobi. Lakini imekuja hapa, ukikuja hapa Uasin Gishu ziko. Ukienda Busia iko, ukienda Bungoma iko, ukienda Vihiga, Kakamega hizi nyumba ziko. Alafu mtu anatuambia na ujinga yake ati akiingia kwa serikali anaangusha nyumba. Mnaangusha nyumba ya nani amejenga? That is why mnasikianga William Ruto, ebu sikia. Wananchi wachukuliwa pesa Wajenge nyumba, Gachagua naye achukue uongozi waangushe.
Tunaendelea hapa, tunarudi nyuma.
Kenya inafaa iende mbele, si kurudi nyuma. Kama unataka kurudisha Kenya nyuma, toka Kenya, tuachie Kenya, enda nchi nyingine, enda Uganda, enda Rwanda. Sisi tumeamua na William Samoei Ruto tunaenda Singapore. Na by the way tunaona Kenya inaenda Singapore. Tunataka rais mwenye anajituma kama William Samoei Ruto. Vita zenu nyinyi, by the way msiingize. Na by the way acha niambie hao jamaa, tokeni Western. Si sisi tuliwa impeach. Ni nyinyi wenyewe mlijiimpeach na tabia yenu mbovu. So mnaenda kuuza hizo sera zenu na tabia yenu mbovu Western. Sisi hatuwataki. Nani amekwambia ati Mluhya anataka Gachagua? Kusema ukweli, tunahitaji Gachagua kumfanyia nini? Ako na nini? Ako na mradi gani? Sisi walio tunaweza itisha Gachagua atupe
Ako na mradi ya koti kubwa.
koti kubwa gani? Sisi si wajinga. Kama ni kukaa nje ya serikali, kuna kitu Gachagua amesema. Akasema kwamba ati kuna mkakati ama kuna mkataba yenye Ruto alikuwa ameweka na Musalia Mudavadi na Wetangula. Ilikuwa kwamba watajengewa sijui barabara, watafanyiwa nini. Ati baada ati hizo kampuni zao zifufuliwe baada ya miezi ngapi? 6. Nataka niulize swali. Gachagua alimpichiwa akiwa amekaa kwa serikali muda gani? Hii miezi 6 zilikuwa imepita Gachagua akiwa kwa serikali. Alikuwa ametetea Mluhya kwa sababu hizo vitu hazikuwa zimefanyiwa. Huyu mtu ni mjinga ng'ombe ya wapi? Mr. Speaker, sisi hatuwezi allow watu wajinga wapumbavu kama Gachagua kushika nchi ya Kenya. Ameanza kudanganya vijana wadogo kama Sifuna, watu wenye inafaa. By the way, Sifuna ako na nyota, lakini kwa sababu amejiingiza kwa siasa ya Gachagua ataisha kama Gachagua. Natembeya amekuwa gavana mzuri, lakini kwa upumbavu amejiingiza kwa siasa ya Gachagua ataisha. Salasya amekuwa kijana mzuri na wameona nyota ya Salasya, wanataka kutumia Salasya kumumaliza. Na hawa vijana hawaoni, by the way vijana wajinga hawaoni. So unaweza itaje Gachagua kukuja kukukontrol kisiasa ambapo yeye mwenyewe amefail? Ati yeye ndiye anataka kukusaidia siasa. Siasa gani? Sisi Waluhya hatuwezi andama mtu mjinga mpumbavu mwenye amechoma kwao. Anafanya Wakikuyu wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, anataka kuleta hiyo siasa kwa Waluhya. Nani amekubali? Sisi tunasema tuko kwa William Samoei Ruto na ni two term, ukatae, ulie, uhepe, Ruto lazima amalize awamu yake ya pili. Venye Uhuru Kenyatta alimaliza, venye Kibaki alimaliza, venye Kenyatta alikaa hapa akakufia kwa uongozi. Hata Ruto akipenda abadilishe katiba akufie kwa huo uongozi. Pana sumbua sumbua sisi wa Kenya. Hatuwataki na tunataka William Samoei Ruto. Huyo ndio president yako na maendeleo. Sisi kama Waluhya tunamhitaji, hatuhitaji Gachagua. Gachagua hana chochote saa hii.
Yaani two term.
Wacha kuchoma Kenya bwana. Enda kaa kwenu. Sisi Waluhya tunasema tuko ndani ya William Samoei Ruto na ni two term.
Rift Valley inasema.
Ndio.
Mimi kama Mluhya president William Samoei Ruto two term.
Chama.
Kuna kitu ambaye ninataka kuonya hawa ndugu zangu from mlima.
Matiera.
Nimeona mpaka wanaanza kupeana vitisho ati William Ruto kama atasimama tena na ashinde kura, kuna kabila inaenda kupigwa na kuuliwa. Nataka niambie hawa ndugu zangu, kama kuna watu wa mlima hawafai waongelee ni Kalenjin. Wakalenjin wako na heshima, walisimama na Uhuru Kenyatta akahakikisha Uhuru Kenyatta ameenda awamu zake mbili akamaliza. Licha ya Uhuru walikuwa na changamoto, alikuwa karibu angeipichi Ruto, lakini ilipatikana tu Ruto alikuwa na wabunge wengi na alikuwa amekita mizizi kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, ambapo kumtoa ilikuwa ngumu. Mimi nataka niambie hawa watu wa mlima, muache kupiga siasa ya mavurugano na kuleta vita hii katika nchi ya Kenya. Hizo vitu ambazo mnataka kuleta katika nchi ya Kenya, sisi tulitoka hapo kitambo sana, na hata hao Wakale walitoka hapo kitambo sana. Ingefaa mshukuru William Samoei Ruto hata wakati wa rabsha ambayo ilikuwa huko nyuma, vita ambazo zilitokea hapa Brookside hapa ni ya Mkikuyu ambaye alikuwa Uhuru Kenyatta. Wakati vurugu ilikuwa hapa, William Samoei Ruto alikuja huko, alitoka huko akakuja hapa mbio kusimamisha vijana ambao walikuwa karibu wachome hii Brookside. Akasema sitaki upumbavu, hii ni mali ya mtu, muachane naye na inasaidia kwa Kenya wote.
Hakuna kitu ilifanyika. Kama kuna kabila iko na roho safi ni Wakale. Kama kuna mtu hana chuki, huyu mtu hata sisi tunajivunia ni Wakalenjin. Lakini tumeona Wakikuyu wanaanza kujifanya Kenya hii ni kama ni yao. Hii Kenya ni ya kila kabila bwana. Mnaanza kutishia Ruto, mnamwambia ati kama Ruto utasimama tena na upite, tutaleta vita. Utaleta vita kupigana na nani wako unataka kupigana naye? Unataka kupigana na nani? Na ni huwa tunawaambia hii Kenya by the way, kama kuna kabila imesambaratika everywhere hapa, tuseme tu ni Wakikuyu by the way. Wakikuyu wako Busia, Wakikuyu wako hapa, Wakikuyu wako Kakamega, Wakikuyu wako kila mahali. Na penye wako wamekita pale na wameweka biashara kubwa kubwa. Sasa wakati unakuja kutuambia ati Kenya kitaumana Ruto akipita kura, ni nani unaambia kitaumia? Nani ataumia? Nani ataumia kikiumana Kenya saa hii? Tuseme tu kimeumana, nani? Nani ataumia my friend? Mimi Mluya nawaambia kila siku, mimi niko tuna pikipiki. Nitatoka hapa niweka mafuta ya shilingi 500 niko Busia kwetu. Nimenyamaza. Kikuyu kitambo uanze my friend kujipanga, utoke penye huko ufike kwenu huko. My friend utakuwa umepitia mangapi na utapita wapi kwanza? Kwanza hata hapa Eldoret unaona wanapiga mdomo, wanapiga mdomo ati Ruto must go. Kikiumana hapa utapita wapi? Uko na pa kupita kweli? My friend, mwache ujinga. Tuache siasa ya upumbavu na ujinga. Tuende kwa debe. Mtu wako akishindwa, kaa tulia bwana, mtu ameshindwa. Mwache kubishana na William Samoei Ruto. Huyu kijana alikuwa mnyenyekevu kwa serikali yenu, mkataka kumtoa kwa njia zote. Akatulia. Hamukumfaulu. Sasa hivi mnaanza kumthreaten ati lazima uende. Ruto aende wapi? Nani amemwambia tunataka Ruto aende?
Aende wapi?
Kwa sababu gani Ruto aende?
Aende juu ya shughuli gani?
Ni nini Ruto amewakosea kubwa? Mimi nawaulizanga tu swali. Wakikuyu mngekuja mtuambie ni nini kubwa ambaye William Samoei Ruto amewakosea nyinyi mpaka mnakuja kumwambia one term. Ni nini? Kuimpeach huyu mjinga mtu tena, hata si Ruto alimpeach Gachagua. Ni Kikuyu wenyewe walimpeach Gachagua kwa sababu ya upumbavu, kukosa nidhamu. Ni Ruto alitoa Gachagua. So mnaanza kuthreaten hapo hata ati Ruto akipita kura ati mtachoma Kenya. Mtachoma Kenya. Chomeni Kenya na ikiungua ni nyinyi mtaenda hasara. Ona hawa watu wajinga. Kenya hiyo, tangu Kenya hiyo, by the way, tuseme tu kweli. Bwana, kujenga Kenya ni ngumu. William Ruto ameng'ang'ana kujenga Kenya. Sasa hii Kenya tunaona manyumba zimesimama, magorofa ambayo hatukuwa tunaona. Tulikuwa ili uone hizo magorofa uende Nairobi. Lakini imekuja hapa, ukikuja hapa Uasin Gishu ziko. Ukienda Busia iko, ukienda Bungoma iko, ukienda Vihiga, Kakamega, hizi nyumba ziko. Alafu mtu anatuambia na ujinga yake ati akiingia kwa serikali anaangusha nyumba. Mnaangusha nyumba ya nani amejenga? That is why mnasikianga William Ruto, ebu sikia. Wananchi wachukuliwa pesa wajenge nyumba, Gachagua naye achukue uongozi waangushe.
Wapi? Tunaendelea hapa tunarudi nyuma.
Kenya inafaa iende mbele, si kurudi nyuma. Kama unataka kurudisha Kenya nyuma, toka Kenya, tuachie Kenya, enda nchi nyingine, enda Uganda, enda Rwanda. Sisi tumeamua na William Samoei Ruto tunaenda Singapore. Na by the way tunaona Kenya inaenda Singapore. Tunataka rais mwenye anajituma kama William Samoei Ruto. Vita zenu nyinyi, by the way msiingize. Na by the way acha niambie hao jamaa, tokeni Western. Si sisi tuliwa impeach. Ni nyinyi wenyewe mlijiimpeach na tabia yenu mbovu. So mnaenda kuuza hizo sera zenu na tabia yenu mbovu Western. Sisi hatuwataki. Nani amekwambia ati Mluya anataka Gachagua? Kusema ukweli, tunahitaji Gachagua kumfanyia nini? Ako na nini? Ako na mradi gani? Sisi walio tunaweza itisha Gachagua atupe
Ako na mradi ya koti kubwa.
koti kubwa gani? Sisi si wajinga. Kama ni kukaa nje ya serikali, kuna kitu Gachagua amesema. Akasema kwamba ati kuna mkakati ama kuna mkataba yenye Ruto alikuwa ameweka na Musalia Mudavadi na Wetangula. Ilikuwa kwamba watajengewa sijui barabara, watafanyiwa nini. Ati baada ati hizo kampuni zao zifufuliwe baada ya miezi ngapi? 6. Nataka niulize swali. Gachagua alimpeachiwa akiwa amekaa kwa serikali muda gani? Hii miezi 6 ilikuwa imepita Gachagua akiwa kwa serikali. Alikuwa ametetea Mluya kwa sababu hizo vitu hazikuwa zimefanyiwa. Huyu mtu ni mjinga ng'ombe ya wapi?
Mr. Speaker, sisi hatuwezi allow watu wajinga wapumbavu kama Gachagua kushika nchi ya Kenya. Ameanza kudanganya vijana wadogo kama Sifuna, watu wenye inafaa. By the way, Sifuna ako na nyota, lakini kwa sababu amejiingiza kwa siasa ya Gachagua ataisha kama Gachagua. Natembeya amekuwa gavana mzuri, lakini kwa upumbavu amejiingiza kwa siasa ya Gachagua, ataisha. Salasya amekuwa kijana mzuri na wameona nyota ya Salasya, wanataka kutumia Salasya kumumaliza. Na hawa vijana hawaoni, by the way vijana wajinga hawaoni. So unaweza itaje Gachagua kukuja kukukontrol kisiasa ambapo yeye mwenyewe amefail? Ati yeye ndiye anataka kukusaidia siasa. Siasa gani? Sisi Waluhya hatuwezi andama mtu mjinga mpumbavu mwenye amechoma kwao. Anafanya Wakikuyu wanaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, anataka kuleta hiyo siasa kwa Waluhya. Nani amekubali? Sisi tunasema tuko kwa William Samoei Ruto na ni two term, ukatae, ulie, uhepe, Ruto lazima amalize awamu yake ya pili. Venye Uhuru Kenyatta alimaliza, venye Kibaki alimaliza, venye Kenyatta alikaa hapa akakufia kwa uongozi. Hata Ruto akipenda abadilishe katiba akufie kwa huyo uongozi. Pana sumbua sumbua sisi wa Kenya. Hatuwataki na tunataka William Samoei Ruto. Huyo ndio president yako na maendeleo. Sisi kama Waluhya tunamhitaji, hatuhitaji Gachagua. Gachagua hana chochote saa hii.
Yani two term.
Wacha kuchoma Kenya bwana. Enda kaa kwenu. Sisi Waluhya tunasema tuko ndani ya William Samoei Ruto na ni two term.
Rift Valley.